Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi naitwa Saleh Omar Salim, ni katibu wa taasisi ya Ashabul Kahfi ambayo iko chini ya ulezi wa Mheshimiwa Suleiman Jafo. Ni katibu wa hiyo taasisi, na miongoni mwa department ambazo tunazo ni pamoja na Tahfidhul Quran. Maelezo ambayo ameyatoa katibu yanatosheleza sana, lakini mimi niseme kwa uchache kwamba niwahimize maustadhi wa madaris mbalimbali za wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam wajitahidi kuwajenga vizuri watoto wao, na kwa sababu tunakusudia kwamba tunataka kukiboresha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukisukuma mbele kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo niwahimize maustadhi wa madaris zote za mkoa wa Dar es Salaam wajitahidi kuchangamkia fursa hii kwa ajili ya kuendeleza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema katibu, tarehe ya kuchukua fomu imeainishwa na tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu imeainishwa. Kwa hiyo niwahimize tu hawa maustadhi wajitahidi kuwajenga wanafunzi na kuwafundisha ili mashindano yetu yapate, yani tufanikiwe katika hili ambalo tunalikusudia kuliendea. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ambao mnafuatilia vyombo vya habari, taarifa imeshatoka rasmi na mtendaji mkuu wa taasisi ya Ashabul Kahf chini ya ulezi wa Mheshimiwa Suleiman Jafo. Wito wangu kwa walimu wa madrasa, hii ni fursa ambayo imekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, au ni fursa ambayo tunayo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Itakuwa ni kitu ambacho cha kushangaza ikiwa wewe ni mwalimu, madrasa yako ipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, unawafundisha watoto, afu fursa hii inakupita. Itakuwa hujawatendea haki watoto ambao unawafundisha. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwahimiza wazazi. Wazazi nao kuhakikisha kwamba watoto wao wanachangamkia fursa hii. Yaani swala hili lisibaki kwa mwalimu peke yake. Hapana, taarifa hii inawezekana mwalimu akawa amechelewa kuipata, wewe mzazi umeipata taarifa hii, basi hakikisha kwamba unashirikiana na mwalimu katika kuhakikisha kwamba hili linafanyiwa kazi. Na lingine kwa walimu wa madrasa, wengi wanapenda sana kufanya mambo yao kiupole zaidi. Taarifa imetoka, tarehe imetoka kwamba fomu zitaanza kutolewa tarehe 1 ya mwezi wa 9. Sasa ukiwa kama wewe ni mwalimu, usiwe tena unajengeka na ule mtazamo kwamba siku bado ziko nyingi. Kwa hiyo utasema nenda kuchukua kesho, nenda kuchukua kesho kutwa. Mwisho wa siku huu mwezi unakwisha, uwe fomu hujaenda kuchukua. Alafu mashindano au michujo inapoanza, basi wewe moja kwa moja unaanza kuwafuata watendaji kwamba mimi nilipata dharura na visingizio vingi tu visivyokuwa na sababu, na kuomba kwamba upewe nafasi ili washirikishe watoto. Jamani, mashindano ni mchakato. Watu wanapopanga ratiba au taasisi inapopanga ratiba inazingatia kila kitu. Sasa wewe ukija tena ukiingilia katikati kuja kuwakwaza, mwisho wa siku utamlaumu mtu bila sababu. Kwa hiyo tarehe iliyotangazwa naomba tuichukue, na vyombo vya habari vitakuwa ni sehemu ya kufikishia watu wengine. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba au tuhakikishe kwamba jambo hili linafanyiwa kazi kwa wakati. Niwashukuru sana watu wa vyombo vya habari, kazi kubwa sana mnafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa hili ambalo mnalolifanya. Endeleeni kuwahabarisha watu, kuwafikishia taarifa hizi, ima kwa kutumia vyombo vya habari, hata kwa wale ambao walimu mnaojuana nao, basi wafikishieni kwamba panzia rasmi la mashindano ya Ashabul Kahf ambayo ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, kwamba panzia hili limefunguliwa. Kwa hiyo tarehe 1 tunataraji kwamba katika ofisi yetu ya Ashabul Kahf Basi watu watamiminika wengi, walimu watamiminika kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanakuja kuchukua fomu. Lakini vile vile kwa upande wa kina mama, hii ni fursa mzuri kwa kina mama. Kwa hiyo tuwahimize wake zetu, tuwahimize dada zetu, tuwahimize mashangazi zetu, na wao vile vile itakuwa ni sehemu ya kuhamasisha watu wengine wanapokuja katika mashindano. Tuwaondolee uoga, tuwaondolee unyonge, waje kuchukua fomu na wao waingie kwenye mashindano. Kwa hayo machache, kwa majina naitwa Rajabu Farijala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.